Bongo Trendy TV.
Harmonize wa WCB alikuwa yuko na international nyingi collaboration kuliko Harmonize wa sasa hivi. Unaliunga mkono hiyo comment ya mashabiki?
Of course inawezekana kwa asilimia kubwa, kwa sababu labda aliyewekeza pesa alikuwa anataka pesa yake irudi kwa haraka. Sijui umeelewa? Wakati mimi nina hela yangu na najua napata vipi hela, kwa hiyo haya mambo yatakuja. Sometimes collaboration ni kipimo cha wewe kwenye uwezo wako wa kikazi, wala sio njia ya wewe kutoboa kuwa mkubwa zaidi.
Okay.
Sijui umeelewa? Mziki ni kama bahati nasibu, kama unacheza kamari, kama unavyobeti kwamba aidha unaweza ukafanikiwa ama unaweza usifanikiwe. Hata kama odds zitakuwa nyingi, lakini unaweza usifanikiwe. Hakuna msanii hata mmoja unajua kwamba hii hapa ni hit song. Mtafutie yote msanii, muulize wewe wakati tunatoa nyimbo, akikwambia kwamba ujue muongo. Hit song ni kama mtu kujua kesho. Hakuna mtu anajua kesho.
Kama Alikiba hakujua kama Utu ingekuja kwa hit song.
Kama hakujua, hivyo ndivyo uhalisia jinsi ilivyo. Hata mimi nipigie sikuamini kama nyimbo ingekuja ikaiti.
Yeah.
Hata Bao la Kete mimi sikufikiria kama hii nyimbo itakuja itaiti au Vifutundu. Vifutundu ndio nyimbo ambayo kwa kipindi kile hakuna mitandao hii ya kijamii. Wimbo ulihiti kwa siku moja. Niliacha jioni, nimeamka asubuhi mimi. Nyimbo kila mtu tayari ashapata habari. Na hakukuwa na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nyimbo yenyewe tu ilikuwa ni kubwa. Lakini kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunaamini, nyingine tulizitoa kwamba hii itafanya vizuri alafu haifanyi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa kama tunabahatisha.
Nasibu.
Ni bahati nasibu tu. Kwa hiyo hamna mtu ambaye msanii anajua kwamba hii ngoma ni hit song au vipi.
Okay.
Kama mtu anaweza kujua hivyo basi ujue anajua mpaka kifo chake ni siku gani.
Sawa. Ushauri kwa haraka haraka kwa Harmonize jinsi anavyo management wasanii, unamshauri nini?
Ninachomshauri ni kwamba achukue muda wa tahadhari. Akumbuke kwamba sasa hivi ni wakati wa teknoloji. Sasa hivi ni wakati pia jina lake linafanya vizuri. Kuwa na maadui ni swala la lazima, yani akubali akatae, lazima watu watatokea watamchukia tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo pale ambapo atafanya kosa dogo litafanywa kuwa kubwa, ili mradi wale maadui wamdestroy. Kikubwa kwa sasa hivi, kama kabaki na wasanii wachache, afikirie namna ya kuwasaidia ndoto zao hao ili kuweza kwenda. Wasanii wapo tu, the end of the day anaweza akafungua kampuni nyingine hata nje ya Konde Gang na akaifanyia promotion na akapata watu wasimamie ili iweze kufanya kazi. Sijui umeelewa? Alafu na yeye ana vitu vingine, alafu huko amweke meneja mwingine asimamie vitu vingine kama ni ya kusaidia vijana. Akiingiza jina lake yeye sehemu ambayo yupo inaweza ikaleta pia madhara. Sijui umeelewa? Ni sawa sawa na kwamba ukimzungumzia mfano Biden ni jina la mtu binafsi, ila ukisema President Biden maana yake umezungumzia taasisi. Sijui umeelewa? Sasa hilo ni tofauti. Ukimzungumzia rais ni taasisi, ukimzungumzia kwa jina lake la kuzaliwa ni yeye tu. Nafikiri watu wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo ana nafasi, aendelee kupambana, sawa, asiache kumpenda mtu ambaye anaamini kwamba mapenzi yako pale kwake, aendelee kumpenda, ila asisahau kama kazi pia muhimu, kwa sababu tunahitaji vitu kujenga. Kuna kitu kimoja ambacho tunakizungumza au kama hakizungumzi naomba akizungumze.
Kizungumza.
Yaani pesa iwakute ndani ya mapenzi.
Oh.
Sio mapenzi sawa yawepo ndani ya pesa.
Panua.
Yaani muwe mmetoka from the beginning, halafu pesa imekuja mmepata. Mapenzi ya wakute, yani pesa iwakute ndani ya mapenzi.
Nimefurahi.
Sio mapenzi yawepo kwa sababu hela ipo.
Kwani hapo unajaribu kufafanua kwamba pengine sasa hivi mapenzi ni mapenzi yamekuta pesa, kwamba mapenzi bado hayana shuruba ya kukosa pesa.
Lililopo ni kwamba watu wengi wanaamini Kajala akaenda pale kwa sababu ya hela. Hata kipindi cha nyuma wakati brother mweusi anajaribu kukashifu, alikuwa anasema kwamba ana matumizi mabaya ya fedha. Fedha anatafuta Harmonize, anayeumia ni mtu ambaye rafiki yake Harmonize, sio Harmonize.
Brother Mweusi ni nani?
Amna, yani hatuwezi kumention name la mtu, yani watu wataelewa wenyewe.
Mwijaku DC.
Mimi hapo sijasema hilo, umesema wewe.
Na yeye kakataliwa, ujue Konde amepunguzwa kimtindo.
Sasa hapo yani hiyo what goes around comes around. I don't know kama ni kweli ama ni uongo. Umeona eh? Lakini hayo ni maisha yake binafsi. So sasa hivi ukiwa na hela akaja mwanamke, hata kama atakuwa na penzi la kweli, tayari kunakuwa kuna tatizo. Watu watadefine kwamba huyu ukienda pale kwa sababu ya pesa, hana upendo. Umeona ndugu watakuja pale watasema maneno mengi. Yaani ukishakuwa na pesa sasa hivi, ukishakuwa na mpenzi tena hapo ndo anakuja mambo mengi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo pale ndo panakuwa pana fitna za kila rangi ambazo hizo Harmonize atazipata, kubali akatae. Hata akimpa Kajala milioni 1 anahonga tu. Hata akimpeleka hospitali ataambiwa tu kabisa anajitolea, kwani mwanawe bwana, ni mapenzi gani bwana? Yaani watu chochote atakachokifanya kwa yule mwanamke itakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Jambo limekuwa mwana baada ya kuwa mpunga upo. Na ikitokea bahati mbaya hatuombei zikiondoka, yani masimango utakayoyapata, afya ya akili lazima izorote. Unaweza ukaja yani mwenyewe utaaga dunia. Unaweza ukajidhuru kama haukupata washauri.
Sawa, nice. Unaungana na mimi, watu wanahisi kwamba umepunguzwa na Harmonize, hakuhitaji tena. Anahitaji my brothers. Ni kuna watu kuwapunguza.
Watu kapunguza.
Yeah, na ukiwemo watu wanahisi hivyo.
Sasa mimi Harmonize sikuwa Konde Gang mimi.
Ah, so ulikuwa mwanae.
Mimi Harmonize ni kaka yake tu. Kama Mtanzania mwenzio. Harmonize kwanza alikuwa ni shabiki wangu wa muziki wangu. Historia ya Harmonize sio mimi nazungumza, tulishakaa bwana, mimi nilikuwa napenda ngoma zako na naziandika. Kipindi hicho tuko na Siki pale, yule jamaa yule mkurugenzi kabisa yule wa Siki anamhadithia, tupo pale tumekaa tunazungumza, sawa basi. Lakini mimi watu hawanioni kwa Harmonize kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko straight. Nikienda sehemu nikiona pana maneno maneno mengi, waga sipendi. Mimi na tabia yangu moja, ukinisema lazima nikwambie. Ukinuna wewe utajijua mwenyewe, ukinuna, ukifurahi, hayo ni yako.
Oh, umenuna mwanangu.
Na ndio kitu ambacho kinachosema watu kwamba huyu jamaa bana anapenda sana, yani anaongea sana, siongei sana, lakini sipendi mambo ya kipumbavu. Mimi sipendi usnitch. Mimi si snitch. Mimi nikikukosea njoo uniambie, utakuwa umenisaidia kweli. Sijui umeelewa? Mimi mtu wa Kiislamu. Sijui umeelewa? La tukadhibu nas ala nas. Usimkadhibishe mtu mbele za watu, ndivyo nilivyo. Ukinizingua na kuja na kufuata bwana kitu ulichofanya wewe ukinuna utanuna mwenyewe utajijua. Hujanchana wewe mdomo wala hunisaidii pumzi. Kwa hiyo mimi Harmonize sikuwa Konde Gang. Bali mimi nilifanya biashara na nani? Kina Harmonize Konde Gang. Leo hii watu ambao wanachukua bidhaa China wakaenda kuchukua Dubai, sio kwamba China walifukuzwa, ni maamuzi yao ya kibiashara. Kwani walikwambia mimi kanifukuza? Mimi sijasainiwa pale.
Ah, yani kwamba umepunguzwa.
Mimi sijapunguzwa, sijawahi kuwa mimi pale kama ni mtu ambaye ni memba wa Konde Gang. Mimi nilikwenda kwa issue zangu. Baada ya kumaliza issue zangu mimi nikaondoka. Sasa unataka ning'ang'anie pale, mimi nienda kung'ang'ania pale ili iweje? Eti mimi naenda kung'ang'ania pale ili iweje?
Kama Mwijaku.
Mimi siwezi kung'ang'ania pale.
Mwijaku analalamika bwana, yeye anampenda Harmonize.
Basi aolewe naye.
Anaumia kumuona Harmonize na nini maswala nini, kaujua akasema anaumia, anampenda Harmonize, anampenda.
Unaumia, utakuwa unaumia mbili. Kwa hiyo atajua mwenyewe, hayo ndio maisha ya kwake yeye mwenyewe. Kama vipi atajua yeye mwenyewe. Lakini to be honest, mimi niliweke wazi, mimi kwa Harmonize nilikwenda kwa ajili ya kufanya kazi na kazi watu waliiona, tukabakia kuwa brothers mpaka leo. Hata hapa nyuma mliona kuna vitu fulani nilikuwa nazungumza. Of course kama sikosei sijui nilifanya na nyinyi. Kuhusiana na Kajala kabla hajamvisha pete, na alichukua mwenyewe akaposti. Sasa kanipunguzaje sasa? Singechuna moja kwa moja. Sasa hivi vitu vingine ndo hayo ambayo labda kuna mambo mengine watu wanapendaga tu kuzungumza vitu watu hawajui. Sasa nyinyi mnataka mnione kwa Harmonize kila siku, mimi ni mlinzi wake. Mimi ni msanii wake. Mimi sio mlinzi wake, sio msanii wake. He's my brother. Umeona eh? Mimi namuheshimu, wakati wake ni mzuri. Kwa hiyo tunaheshimiana.
Love.
Tuna show love. Bas.
Hakuna jambo lingine. Hayo mengine sasa ni ya watu ambao kama wanazungumza hawajui. Ni sasa na watu walikuwa wanaamini mimi offside trick wale ndio gombana nao ilikuwa kundi langu. Kumbe sio kundi langu. Ni rafiki zangu tu. Mimi ndo niliwachukua nikawaingiza katika kundi letu la Uswazi kuwaombea wafanywe video na Adam Juma. That's it. Hakuwa kundi langu. Yeah.
Okay, sawa. Okay, sawa. Kwa kumalizia, cha mwisho cha kuambia Tanzania ujio wako wa ngoma na nini?
Labda ni kuhusiana na wanamuziki wa kike wanaofanya vizuri zaidi, kumekuwa na ushindani na ubishi.
Hiyo tuifanye ile ya mwisho.
Tuifanye.
Okay, sawa. Cha kumalizia kuhusu project hili, mimi uliniambia kuna album inakuja as soon as possible, tukae tayari. Labda wape attention ya mashabiki zako. What's going on?
Huu mwezi ndio mwezi ambao mimi naweza kusema nazaliwa tena upya. Sitaki kusema kwamba naendelea, mimi nakubali kuanza upya. Kwanza siamini kama mimi ni superstar. Mimi naamini ni mtu ambaye anataka kutoka katika muziki. Na hata yatakayokuja yatakuwa kidogo yana utofauti mkubwa sana. Mojawapo kwenye jina la AT linaweza lisiwe brand name ya biashara kwenye msimu wa pili ambao naendelea nao. Na sababu zangu maalumu ambazo nafikiria tutakuja tuzifanye, nitakuja kuitisha press ili kuongea na watu na jina gani ambalo nitakuwa natumia la brand name, business name, umeelewa? Lakini tu watu wategemee kuja kupata kitu ambacho kizuri, ambacho sio tu wa Tanzania, hata wasanii karibia wote wa Tanzania ndio kitu ambacho wanakiwazia sana. Niliacha kutafuta hit song, lakini nikasema nitafute kile ambacho kinachosumbua industry yetu ili industry yetu iweze kuwa kubwa na iweze kuamka. Sijui umeelewa? Tuna video nzuri sana tunazofanya, lakini kuna maeneo fulani sisi tumekuwa hatuwezi kupita. Sio kwa sababu tunazuiliwa, sio kwa sababu hatuna uwezo wa kuimba au kifedha, lakini kwa sababu tu tunavyovipeleka haviwezi vikatufungulia njia.
Sure.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukiona wenzako wengi wamelala, chukua bidii ya kuwaamsha ili wakufuate, ila usichukue bidii ya kuwazomea kwa sababu wamelala. Kwa sababu hata wewe kuna siku utalala na watakuja kuzomea kama uliwazomea, lakini watakuja kukuamsha kama uliwaamsha. Kwa hiyo watu wasubirie vitu kutoka kwangu mimi, lakini changes zitakuwa na muonekano. Huenda hii interview hii hapa hii huenda ikawa ni ya mwisho mimi kufanya kwenye jina la AT, kwa sababu hili jina la AT likishakuwa limeondoka, jina litakalofuata sitazungumza kitu cha mtu yoyote.
Bakora.
Yani hata muniulize nini. Mambo ya mkishasikia tu jamaa bana, sasa anatumia jina hili, anatambulikana hivi, kama walivyo kina BNX walivyokuwa wanaitwa kina Buju, sijui umeelewa, kama Kiss Daniel alivyokuwa anaitwa Kiss Daniel, umeona, kama Kanye West anavyoitwa Ye. Sometimes tunakutana na vitu vingi kwenye mfumo wa biashara ambavyo vinatulimit. Inakuwa ni ngumu sana, watu washakuzoea. Lakini sio kila kilichozoeleka hakiachiki. Watu wangapi wameacha pombe na alishazoea? Wangapi wameacha unga na walishazoea? Kwa hiyo sitaki watu wawe addicted na hili jina.
Bongo Trendy TV.